Na alikamata gazeti la Mwana Sport, gazeti la Mwana Sport leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2021, lenyewe linaandika wasema Boko Morrison wavishwa mabomu, Simba wapangua fitina, timu kufichwa mbali Botswana. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport wakitujuza kwa undani zaidi katika ukurasa wake ule wa ndani. Gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele pia wameandika Mayele Moloko yamewakuta yapi, watoa ushahidi mzito, Zahera aja na mpya. Mpya ipi hiyo? Waweza pia ukapitia katika gazeti hili la Mwana Sport hapa. Habari picha hapa ikimuonyesha Mayele akionyesha sehemu ya majanga aliyoyapata kwenye miguu yake. Ipo hapa ikionyeshwa michuano kiduara kabisa, michubuko mbalimbali ikimuonyesha bwana Mayele mchezaji wa Young African akiwa anaonyesha majeraha. Gazeti la Mwana Sport pia linatujuza kwa undani zaidi Simba kuchezeshwa saa 9, wajipanga 9 mchana Botswana, jua linakuwa ni la utosi kweli kweli, na Simba wamejipanga kweli kweli. Naweza ukasema hii wafe wao tufesie, lakini ushindi lazima urejee hapa nyumbani Tanzania. Fitina zipo katika michezo na Simba wanazijua fitina kweli kweli, sidhani kama hili litawatokea puani. Gazeti la Mwana Sports lenyewe linakujuza kwa undani zaidi, utapitia pitia kwa wakati wako. Biashara wanapiga wa Libya, wanawapiga wa Libya kombe la shirikisho, biashara watakipiga na Al Ahly na katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam saa 10 za jioni. Nini kitatokea? Macho yote pale kwa Mkapa. Gazeti la Mwana Sport lenyewe wanayo taarifa hii pia kwa undani zaidi katika zile kurasa za ndani ndani kabisa. Ukiligeuza kwa upande wa nyuma, gazeti la Mwana Sport wanaandika taarifa isemayo kama Zali Graf aokoa kibarua cha Koeman Barcelona. Wameandika pia hapa Cruyff anaokoa kibarua cha Koeman kule Barcelona. Imefichuka hiyo baada ya kuvuma tetesi zile, huenda kocha wa Barcelona huyo Mholanzi Ronald Koeman akatimuliwa kabla ya hata ya mapumziko ya mechi za kimataifa za FIFA. Sasa kilichopo hapo anaendelea kuwepo kwa sababu tu ya George Cruyff kwamba yeye ndio jemedali wa kuweza kumkingia kifua. Utaipitia pia katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Real Madrid yawasikilizia Mbappe pamoja na Pogba. Maisha yanaenda kubadilika. Mbappe anatamani auzwe, mkataba wake ukiwa umesalia miezi kadhaa hivi, anatamani auzwe, lakini wapi atauzwa na kwa nini hatakiwi kuuzwa? Pitia katika gazeti hili la Mwana Sport. Nikiliweka kando na likamata gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe katika kurasa za kimichezo ya burudani wanaandika Simba yavamia Botswana. Wameandika pia hapa Yanga hesabu ubingwa. Benchi hilo la ufundi la timu ya Yanga limesema macho yao yapo katika kusaka pointi zaidi ya 75 katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Nini kitatokea? Nani kuwa nani? Bado ligi inaendelea. Habari picha hapa inamuonyesha kipa wa timu ya Simba Beno Kakolanya akiruka kwa kudaka mpira wakati wa mazoezi katika uwanja wa Mo Arena Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng GALAXY ya Botswana. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru. Biashara piga hao Waarabu, wameipa pia uzito wa juu taarifa hii, unaweza kupita nayo. Azam FC yasaka mabao, ni benchi pia la ufundi la timu ya soka ya Azam FC, nao wameendelea na kazi ile ya kuwanoa wachezaji wao ili waweze kushinda mabao mengi kabisa katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Nani kitatokea ama nini kitatokea? Basi pitia katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Na likamata gazeti la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, lenyewe katika kurasa za kimichezo linaandika Nipashe wanasema Yanga yajiweka mguu sawa, Nabi asema anahitaji kushinda kila mechi. Hili ni gazeti la Nipashe. Azam yatamba kuimaliza Pyramids, nini kitatokea? Ni kocha msaidizi wa Azam huyo Vivi Bahati, yeye amesema kikosi chake kiko imara kabisa na kiko kamili kwa ajili ya kuwakabili Pyramids katika mechi ya hatua ya kwanza ya mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika itakayochezwa leo katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam.
Naiombea pia Azam iweze kutusua ama kutoboa katika raundi hii ya kwanza. Habari picha hapa inamuonyesha mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini TTB, jaji mstaafu Thomas Mihayo akiwa ni kiongozi kukata keki kwa ajili ya uzinduzi wa mbio za Kilimanjaro Marathon 2022 iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Kushoto hapa namuona ni mkurugenzi wa Wizara ya Sanaa na Utamaduni na Michezo Yusuf Singo na meneja chapa ya Tigo Anna Loya, na kulia hapa namuona katibu wa chama cha riadha Dar es Salaam DAAA Rahim Kasim. Habari picha hii katika gazeti hili la Nipashe. Na aliweka kando gazeti Nipashe lenyewe Habari Leo linaandika biashara mtihani makundi kafu leo, Tembo Warriors kujipima kwa Misri. Sijui ukajua tembo hawa wanyama wanaovamia vamia katika baadhi ya makazi ya watu Kilimanjaro. Hawa ni Tembo Warriors wanajipima kwa Misri. Ni timu ya taifa hiyo ya soka la watu wenye ulemavu. Tembo Warriors itacheza mchezo ya kirafiki na timu ya taifa ya Misri Novemba 12. Kumbuka hivyo. Simba Yanga zapigana kikumbo tuzo za TFF. Nini kitatokea? Utaipitia pia katika gazeti hili la Habari Leo. Na aliweka kando Habari Leo na hitimisha na gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa za kimichezo na burudani wanaandika Simba yaifuata Jwaneng Kibabe, ndivyo walivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Biashara ya waahidi wa Tanzania furaha, ndivyo walivyoandika pia katika gazeti hili la Mwananchi. Championship kuendelea leo Dar es Salaam, ligi ya Championship inaendelea tena weekend hii kwa michezo ya raundi ya tatu, lakini kazi kubwa itakuwa leo Transit Camp na JKT Tanzania jijini Dar es Salaam. Nini kitatokea? Andika pia katika gazeti hili la Mwananchi. Habari picha hapa tunaonyesha wachezaji wa Biashara United wakiendelea kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam jana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya unaochezwa leo katika uwanja wa hapa Dar es Salaam. Utaisoma pia katika gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika pia hapa kimataifa. Mwananchi wanaandika, anasema Mbappe, Pochettino asisitiza kuwa atabaki PSG. Mbappe huyo yeye anataka kuondoka, lakini makocha na kina Pochettino wanakuambia bwana huyo inabidi abaki tu ili kuendelea. Tambwe kuendelea kufunga zaidi. Kili Marathon 2022 yazinduliwa Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Mwananchi na Mwananchi linahitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania Tuzungumze Magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Aljuma ya tarehe 15 katika mwezi huu wa 10 mwaka wa 2021. Kubwa zaidi na zito katika gazeti la Mwananchi leo ni siku ngumu kwa Ole Sabaya akisubiria hukumu yake leo. Nenda mahakamani kafuatilie kesi hii vizuri kwa undani zaidi uweze kupata taarifa zaidi. Mimi ni Hamisi Mbega na kuacha na Uswahili. Uswahili unasema anayekopa amejipanga.